Kaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, mwanzo wa adhimisho hili nilidokeza kwamba kila mbatizwa analo jukumu la kuihubiri Injili. Kila mbatizwa ametumwa kumshuhudia Kristo, na tunatumwa kumshuhudia Kristo katika mazingira ya nyumbani, katika mazingira ya jumuiya, katika maeneo yetu ya kazi na popote pale tunapojikuta kadiri ya mwendo wa maisha. Hakuna mahali ambapo Injili haipaswi kushuhudiwa, Injili haipaswi kuhubiriwa. Tukikumbuka kwa namna ya pekee kuongoka kwake. Sikukuu ya kuongoka kwa Paulo mtume rasmi imeadhimishwa Jumanne tarehe ya 25. Lakini tumependa kurudia adhimisho hilo katika mkusanyiko wetu huu, tukitambua na kuzingatia kwamba Paulo ni mtume wetu. Paulo ni mtume wa mataifa. Ndiye wa kwanza aliyepeleka Injili nje ya mazingira ya Kiyahudi, akawafanya walimwengu wampokee Kristo, wamwamini Kristo na wamshuhudie. Na kwa sababu hiyo Paulo mtume ni kielelezo chetu, ni mfano wetu, kwani hata sisi tumeitwa, sisi tumetumwa. Huyu Paulo ana historia ya pekee kabisa. Kwanza, tunamtambua kama muumini wa dini ya Kiyahudi na ambaye aliijua kweli dini ya Kiyahudi kwa sababu alisoma kwa wataalamu waliobobea katika dini ya Kiyahudi. Alikuwa mwanafunzi wa rabi au mwalimu maarufu Gamalieli. Na kama mwanafunzi wa Gamalieli, Paulo aliisimamia kweli imani yake, na yeyote aliyeonekana kwenda kinyume na imani hiyo aliona kwamba inafaa ashughulikiwe, atiwe adabu, awekwe sawa. Na ndio maana leo tunapoadhimisha kuongoka kwake, somo letu la kwanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume linatufundisha jinsi Paulo mtume alivyowafuata na kutafuta kuwatia adabu watu wa njia. Hao watu wa njia ni wafuasi wa Yesu Kristo, ni wale waliomwamini, kumfuata na kumshuhudia Kristo aliyeteswa, aliyekufa, aliyefufuka. Aliamini kwamba kuwatia adabu ni kuwarudisha kwenye imani sahihi, na ndiyo maana alipata ruhusa kwa viongozi aende Damascus kwenda kuwatia adabu watu wa njia. Na akiwa njiani, Yesu mfufuka anamtokea. Kukutana kwa Paulo mtume na Kristo mfufuka ni mwanzo wa kuongoka kwake. Kristo mfufuka alipomtokea amemuuliza, Sauli, Sauli, kwa nini unaniudhi? Au kwa maneno mengine, Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa? Naye akauliza, u nani wewe Bwana? Na Yesu akajibu, mimi ni Yesu unayeniudhi. Mimi ni Yesu unayenitesa. Kumbe mtu yeyote anayewatesa, anayewaudhi, anayewanyanyasa Wakristo anamtesa Kristu mwenyewe, kwa sababu Wakristo ni viungo vya mwili wa Kristo. Wakristo ni viungo vya mwili wa Kristo, na Kristo mwenyewe ndiye kichwa chao. Ninyi mnaonisikiliza, mjitambue kama viungo vya mwili wa Kristo na mumtambue Kristo kama kichwa chenu. Paulo akishapata jibu hilo, amepewa maagizo aende Damascus ambako atajulishwa la kufanya. Na kule Damascus ameongoka, amewekewa mikono, kwa maneno mengine amebatizwa na kuingizwa kwenye jumuiya ya wafuasi, akawa mfuasi wa Kristo. Ndugu zangu, Mungu ni wa ajabu. Yule yule aliyekuwa hasimu wa kanisa ndiye ambaye amefanywa ampokee Kristo kwa dhati, amfuate Kristo kwa dhati na amtangaze Kristo kwa nguvu zake zote. Ndugu zangu, Mungu alimfahamu Paulo. Mungu alimteua Paulo awe chombo chake. Na wewe unayesikiliza neno hili, kwa kuwa ulishabatizwa, Mungu amekuteua, Mungu anakutuma uwe chombo chake, uwe mtume wake, ulitangaze neno lake. Kristo mfufuka aliyewatokea mitume kabla ya kupaa mbinguni na kuwaagiza waende ulimwenguni kote wakahubiri Injili kwa kila kiumbe, leo bado anaendelea kuita na kututuma sisi twende ulimwenguni tukatangaze Injili. Tuitangaze kwa maneno, tuitangaze kwa matendo, Tuitangaze kwa misimamo yetu, tuitangaze kwa vipaumbele vyetu, tuitangaze kwa mahusiano yetu na mwenendo wetu mzima wa maisha. Basi ndugu zangu, tumshukuru Mungu kwa zawadi ya Mtume Paulo, lakini pia tumshukuru kwa zawadi ya kila mmoja wetu, kwani wewe nawe ni zawadi kwa kanisa. Basi uwe zawadi iliyo bora, uwe nguvu inayoinjilisha, upeleke habari njema ya wokovu, upeleke habari njema ya neema kwa watu wote unaokutana nao na unaohusiana nao. Ninakuomba usiwe Mkristu legelege, usiwe Mkristu baki. Jitahidi uwe Mkristu hai, Mkristu thabiti, Mkristu anayeipenda, anayejivunia na anayeionea fahari imani yake. Amani ya Kristu iwe nanyi.